Asante sana. Nataka kuzungumzia matamshi ya aliyekuwa rais mdogo Gachagua. Amefika Meru jana, kanisa la PCEA, na akaongea mambo mengine ile amezoea kuongea kwa mazishi na kwa kanisa. Kwanza nataka kukuambia Bwana Rigathi Gachagua, sisi wabunge wa Meru si watoto yako, na wewe hatujakuchagua utuzungumzie. Nataka kukuambia piga siasa yako peke yako. Wewe ulipatiwa kazi na rais, ikiwa hapo mimi hapo, ukashindwa na kazi, ikawa tu kazi yako ni kuongea mlima, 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 asubuhi mlima, jioni mlima, usiku jioni. Hata ukipatiwa chakula na mama ni mlima. Siasa ya mlima hautaiweza, Bwana Gachagua. Siasa ya mlima haizungumziwi kwa mazishi, haizungumziwi kwa makanisa, haizungumziwi ukitukana watu wengine. Wewe umejifanya wewe ndio unaelewa zaidi. Nataka kuambia Wameru na hata Wakenya, kama kuna mtu anajua Gachagua, Rigathi Gachagua, ni mimi hapa Rindikiri. Kwa sababu wakati wabunge wote walimtoroka, mimi ndiye nilibaki na yeye, tukiwa wabunge wanne. Wabunge wote walienda wa side ya Kindiki wakati ulikuwa anachaguliwa kama naibu wa rais. Na siasa yako yote naielewa, na kama kuna mtu mwingine wa ukabila ni wewe Rigathi Gachagua. Wewe Rigathi Gachagua ukatoa PS Mugambi kutoka kwa maji, ukamweka kwa msitu, ukachukua shemeji yako ukamweka PS wa maji. Yale makaratasi yote tulikupatia ya madirectorship, wewe ya Meru yote ulipatia watu wa kwako, watu wa kwenu Nyeri. Usikuje hapa Meru kuonyesha wewe ndio unajua. Kama unataka tutoane suruali, tuko tayari. Na nikwambia hutakuja kufanya siasa zako Meru hapa. Wewe kaa hapa Mathira, zunguka hapo, enda kwa mazishi Kirinyaga, toka Kirinyaga, rudi kidogo Murang'a pale. Wewe haukuchagua.